Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu popote mlipo, ni matumaini yangu muwazima wa afya, na namuomba Allah azidumishe afya zenu. Mwenye matatizo Allah muondolee, ambaye mambo yake ni mazito Allah amfanyie wepesi. Leo napenda kuzungumzia kitu hiki kifuatacho: ukitaka kupendwa fanya yafuatayo. Ukitaka kupendwa fanya yafuatayo. Idha aradta an yuhibbaka nnas, ukitaka watu wakupende katika hayo yafuatayo, basi moja ni ibtasim fi wajhi man talqah, kuwa na tabasam katika uso wa kila ambaye unakutana naye. Kuwa na tabasam, watu watakupenda. Tabasam hasa kwa mkeo, hasa kwa mumeo. Kuwa na tabasam, usiwe ni mtu wa kununanuna kiasi kwamba mumeo akikuona tu basi anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, au mkeo akikuona tu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tabasam ni kitu muhimu sana. Angalia kwenye mahoteli, kwenye mashirika ya ndege na sehemu zote pale, ukipita ukifika pale reception, jambo la kwanza unakaribishwa na tabasam. Umeingia hotelini, ulikuwa unataka unywe juisi moja, lakini utaongeza ya pili na ya tatu kutokana na yale makaribisho, sura za bashasha ambazo unakutana nazo. Kwa hiyo asihrul abyad, hii tabasam inaitwa asihrul abyad, uchawi mweupe. Kuna watu maskini ambao bado lakini wanasema baba Kiruwasha, kuna uchawi mweupe, kuna uchawi wa halali. Someni, someni yote hii kwamba watu hawataki kusoma, ni juu juu tu, jambo likija basi watu wameliparamia. Asihrul abyad, uchawi mweupe. Atabassum, kutabasamu. Innal basmata, yani tabasamu nzuri safi, inafungua nyoyo za watu unaokaa nao. Tabasamu nzuri safi inafungua mioyo ya watu unaokaa nao, watu wakupende. Ndugu yangu, miongoni mwa kitu chepesi, kitu cha haraka ambacho kitakufungulia wewe nyoyo za watu ni tabasamu. Tabasamu iliyokuwa safi ambayo mtu anahisi ukikutana naye, huyu bwana ananipenda sana. Mtu ambaye humpendi umwekee tabasamu, lakini ukimwekea mtu tabasamu anahisi kwamba huyu mtu ananipenda. Hayo mengine kama moyoni kwako umeficha vitu, Allahu aalam, sisi tunaangalia dhahiri. Naam. Alafu wayadhharu fiha aidan, na pia inaonekana vile vile ni kiasi gani unavyofurahi, unavyokuwa na raha kwa kukutana na yule mtu. Ndio maana umeweka tabasamu. Tabasamu tumesema ni asihirul abyad kwa sababu gani? Ni uchawi mweupe kwa sababu gani? Wewe ukikutana na mtu ukimwona na tabasamu, wala hakukwambia tabasamu, lakini wewe mwenyewe utatabasamu. Liangalieni hilo, lifanyieni kazi. Mtu amekuja anatabasamu, hakukwambia tabasamu, wewe nawe unatabasamu. Uchawi mweupe, tabasamu ni kitu kimoja kizuri sana, so unanuna tu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, tabasamu lako mbele ya uso wa ndugu yako ni sadaka. Yani kwanza hapo utapata upendo, alafu pia unapata malipo, ni sadaka hii. Naam. Na Mtume kuna hadithi nyingine anasema la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau kabisa katika mambo mazuri, katika mambo mema, kitu chochote kama hii tabasamu. Amemalizia Mtume anasema hata kama utakutana ndugu yako na uso mkunjufu, uso wenye tabasamu, fanya hivyo, usidharau. Kuna thawabu hapa, hujui ni kitu gani kitakachoongeza uzito katika mizani yako siku ya Kiyama. Kutabasam kunaongeza furaha katika moyo wa mpenzi wako. Ukitaka kuongeza raha na furaha kwa mpenzi wako, kuwa na tabasamu. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa basaman bashushan. Mtume alikuwa na tabasamu, sio kununa nuna. Unamuiga nani? Na Mtume ndio kiigizo chetu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ndio wa kuigwa huyo, alikuwa hivyo. Kama ilivyopokewa na Jarir ibn Abdillah, Allah awe radhi naye, anasema hivi: hakunizuilia Mtume sallallahu alaihi wasallam toka niliposilimu, wala hakuniona mimi ila alikuwa anatabasamu katika uso wangu. Muttafaqun alayhi. Huyu alikuwa si Muislamu, akaja akasilimu, lakini jinsi alivyofurahishwa na tabasamu ya Mtume, basi anasema kwamba Mimi kila ninapoonana naye, kila nikimwona Mtume yeye ni tabasamu, kila nikimwona Mtume yeye ni tabasamu. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Alafu kitu chengine, kitu chenyewe, kuna gharama gani unayotoa kwenye tabasamu? Ni kutabasamu tu, hakuna gharama yoyote. Hebu sikiliza maneno haya yafuatayo. Kutabasam kulimsukuma au kulimfanya Amri bin al-As, ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah awe radhi naye, kudhania kwamba yeye anapendwa zaidi na Mtume kuliko watu wengine. Tabasamu ya Mtume ilimfanya huyu sahaba huyu adhanie kwamba yeye anapendwa zaidi na Mtume, ni anapendeza zaidi kwa Mtume kuliko watu wengine. Kwa kuliona hili akafanya haraka sana kumuuliza Mtume swali lifuatalo, akamwambia, man ahabbu nnasi ilaika ya Rasulullah, ni nani anayependeza sana kwako katika watu wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Maana aliona yeye ndo anayependwa sana, maana kila akikutana na Mtume tabasamu. Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Abu Bakr, ni Abu Bakr. Angalia maneno haya. Tabasamu inamfanya mtu aone anapendwa. Sasa wewe unakaa hapo nyumbani na mkeo umenuna, umeudhiwa huko kazini, si umekoswa na bodaboda, unakuja kumenuna. Wewe mwanamke nayo hivyo hivyo. Hapana. Na ndio maana majumba yanakuwa na upungufu wa mabusu. Mabusu yamepungua majumbani sasa hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sura hazina tabasamu. Uzuri wa sura ni tabasamu. Mwenzako akiiona pale nyumbani, basi haraka anaipa haki yake, anakupiga busu. Kama sura iko vizuri, imetulia, tabasamu. Lakini sura imechukia, kama mtu amekula limau na ngwadu kabisa, nani atakupiga busu? Ili mabusu yaenee, yawe mengi, kuwe na utitiro wa mabusu majumbani kwetu, basi tabasamu itawale. Na nyumba zikikosa mabusu ni balaa. Wakala Arabi, kuna bedui mmoja asema hivi, au Mwarabu mmoja asema, albishru sihrun, tabasamu ni uchawi, wala hadiyatu sihrun, na zawadi ni uchawi, walmusaadatu sihrun, na kumsaidia mtu pia ni uchawi. Wewe mwenyewe unajua. Unajua mtu akikuletea zawadi unakuwa vipi, mtu akikusaidia unakuwa vipi. Kwa ndugu zangu, haya maneno ya uso, maana uso unaongea, haya maneno ya uso haya, yani hiyo tabasamu, maana tabasamu ni kama vile uso unaongea kukwambia kwamba mimi nakupenda sana, nikikuona wewe ninafurahi. Ndio maana ile tabasamu yani limesimama mahala hapo. Kwa hiyo hili sauti yake iko ndani zaidi, ina athari zaidi kuliko sauti ya ulimi. Yani tabasamu lina athari zaidi kuliko kumwambia mtu mimi nakupenda, lakini ile tabasamu yako utakavyomwekea tu, basi athari yake ni kubwa, maana imekusanya vitu vyote hivyo. Kwa hiyo wakaanni bilibtisamati taqulu an sahibia, kana kwamba mimi ninavyoona hii tabasamu, mtu anapompa mwenzake tabasamu kama vile anamwambia hivi, mimi nakupenda, hakika mimi unanipa raha, hakika mimi nina furaha kwa kukuona kwako. Tabasamu hiyo, yani kama ndio inasema hiyo, lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Wa min al-khata'i shai', na miongoni mwa makosa ambayo yameenea ni kwamba baadhi ya watu wanadhania kule kukunja uso, jiuso kuleka vibaya vibaya pamoja na watu kwamba ndio ukamilifu wa dini na ndio vitu vyenyewe vinavyotakiwa katika dini. Hapana, la wa alfu wa alfu wa alfu la. Nasema la mara moja na nasema mara 1000 narudia, hapana. Jiuso milikunja, hapana bwana. Mambo ya hasira hasira, ya ghadhabu ghadhabu, haya ni mambo ya kishetani shetani. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, tabasamu yako mbele ya uso wa ndugu yako ni sadaqa. Tuwe na tabasamu jamani. Ukitaka watu wakupende, basi kuwa na tabasamu kwa kila unayekutana naye. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.